Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Usiku wa kuamkia leo kama saa 9 kasoro walikuja watu ambao ni wezi au majambazi, wakaruka ukuta wa parokia wa parokiani, wakakutana na walinzi, wakawazidi walinzi, wakaenda mpaka kwa nyumba ya baba paroko, wakavunja mlango wa jikoni wa grili, wakaingia mpaka chumba cha paroko, wakamwambia wanataka fedha. Baada ya dakika chache paroko akaonyesha hela zilizokuwepo za makusanyo ya Dominika. Basi wakachukua wakawa wametoka. Tukatoa taarifa polisi
Kama kiasi cha shilingi ngapi? Kama kiasi cha shilingi ngapi?
kama takriban milioni 8.
Mhm.
Na wakachukua TV ya nyumbani kwake sebuleni, pasi, microwave, wakawa wamefanikiwa pia na kanisani kuiba monstrance na chupa za chai. Hayo kwa muda inasemekana, kwa sababu muda mimi nimefika pale, nimepigiwa simu na katibu wangu ambaye anaishi hapo jirani.
Ndio.
Nimefika pale parokiani kama saa 9:30.
Usiku.
Kwa hiyo nasema inasemekana ishu ya muda,
Okay.
lakini hayo yote nayokuambia ndivyo ilivyo.
Kuna mtu yoyote ambaye ameumizwa pengine?
Hamna, ni baba paroko tu alipiga na kirungu kwenye bega, lakini anaendelea vizuri na misa asubuhi aliweza kuendesha.
Na hao walinzi pengine hawajahudhurika kwa lolote?
Walinzi kwa maana ya kudhurika wameonekana kama mikononi kama wanadamu mmoja, lakini mwingine yuko hana ujeraha lolote, lakini wamekuwa katika tukio hilo ni watuhumiwa namba 1.
Kwa maana hiyo hadi tunapozungumza hivi sasa wako kituo cha polisi.
Wamechukuliwa wote wawili. Ni watuhumiwa namba 1 kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimeleta mashaka kwamba wakati tukio limetokea na wezi wameondoka, paroko alikuwa amefungwa, akafanikiwa kujifungua mpaka anakuja nje kabisa ya parokia, ya ukuta wa parokia ambapo yuko mwenyekiti wa serikali ya mtaa, walikuwa hawapo. Alivyorudi akiwa na wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni Mkatoliki mwenzetu na alikuwa katibu msaidizi wa halmashauri ya Rei parokia, walikuta kibegi ambacho kibegi kile cha misa, ya vifaa cha misa, ambacho wakati paroko anaenda kutafuta msaada hakikuwepo. Unaelewa?
Ndio.
Hakikuwepo. Na wakati paroko anatoka alikuta geti liko wazi na taa ya kibanda cha walinzi imezimwa. Lakini wakati wanarudi walikuta taa imewashwa, lakini walinzi hawapo. Baadaye sasa wameshaingia kwenye na mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa eneo la parokia, fence ya parokia, ndo mlinzi akawa anatokea huko nje akiwa anakimbia kuja huku. Kwa hiyo kati ya walinzi, of course walinzi ni wawili, lakini anayetiliwa mashaka zaidi ni huyo mmoja. Na walisema kwamba maana tulikuwa nauliza kwamba walinzi walipataje access ya kuingia, maana ukuta sawa wakaruka, kwa sababu tuna ukuta unaozunguka eneo la parokiani, alafu na kwa baba paroko napo kuna ukuta, kuna gate. Sikuwa nauliza hawa wezi, mbona mlango wa ukuta wa baba paroko mbona wameingia hawakuruka, kwa sababu kuna electric fence. Inaonekana wamepita mlango kama wamefunguliwa. Wakasema wale walinzi walivyo tight nje kule walichukua funguo. Kwa hiyo inawezekana walinzi hao wezi walifungua ule geti, alafu kule ndani kwa sababu hawana funguo za kuingia ndani ndio wakaamua kuvunja. Lakini tulipokuwa tunazunguka baadaye asubuhi tulikuta funguo ziko karibu mwisho kabisa ya eneo la parokia. Kwa hiyo tunahisi kwamba kati ya mmoja wao ndo aliyefungua kuingia kule kwenye nyumba ya paroko.
Katibu, nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Raymond Mmewa.
Raymond Mmewa ndio katibu wa parokia ya Kivule.
Katibu halmashauri ya walei parokia Kivule.
Katibu, nikushukuru sana, poleni sana kwa hayo yaliyotokea.
Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea majira haya niliyokuambia saa 9 kasoro, na mpaka sasa hivi watu wanaohisiwa kuhusika na hiyo tukio ni walinzi wa hiyo kampuni inayolinda parokiani. Usiku wa kuamkia leo kama saa 9 kasoro walikuja watu ambao ni wezi au majambazi, wakaruka ukuta wa parokia wa parokiani, wakakutana na walinzi, wakawazidi walinzi, wakaenda mpaka kwa nyumba ya baba paroko, wakavunja mlango wa jikoni wa grili, wakaingia mpaka chumba cha paroko, wakamwambia wanataka fedha. Baada ya dakika chache paroko akaonyesha hela zilizokuwepo za makusanyo ya Dominika. Basi wakachukua wakawa wametoka.
Kama
Tukatoa taarifa polisi
kiasi cha shilingi ngapi? Kama kiasi cha shilingi ngapi?
kama takriban milioni 8. Na wakachukua TV ya nyumbani kwake sebuleni, pasi, microwave, wakawa wamefanikiwa pia na kanisani kuiba monstrance na chupa za chai. Kwa muda inasemekana, kwa sababu muda mimi nimefika pale, nimepigiwa simu na katibu wangu ambaye anaishi hapo jirani.
Ndio.
Nimefika pale parokiani kama saa 9:30.
Usiku.
Kwa hiyo nasema inasemekana ishu ya muda,
Okay.
lakini hayo yote nayo kuambia ndivyo ilivyo.
Kuna mtu yoyote ambaye ameumizwa pengine?
Hamna, ni baba paroko tu alipiga na kirungu kwenye bega, lakini anaendelea vizuri na misa asubuhi aliweza kuendesha.
Na hao walinzi pengine hawajahudhurika kwa lolote?
Walinzi kwa maana ya kudhurika wameonekana kama mikononi kama wanadamu mmoja, lakini mwingine yuko hana ujeraha lolote, lakini wamekuwa katika tukio hilo ni watuhumiwa namba 1.
Kwa maana hiyo hadi tunapozungumza hivi sasa wako kituo cha polisi.
Wamechukuliwa wote wawili. Ni watuhumiwa namba 1 kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimeleta mashaka kwamba wakati tukio limetokea na wezi wameondoka, paroko alikuwa amefungwa, akafanikiwa kujifungua mpaka anakuja nje kabisa ya parokia, ya ukuta wa parokia ambao yuko mwenyekiti wa serikali ya mtaa, walikuwa hawapo. Alivyorudi akiwa na huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni Mkatoliki mwenzetu na alikuwa katibu msaidizi wa halmashauri ya Rei parokia, walikuta kibegi ambacho kibegi kile cha misa, ya vifaa cha misa, ambacho wakati paroko anaenda kutafuta msaada hakikuwepo. Unaelewa?
Ndio.
Hakikuwepo. Na wakati paroko anatoka alikuta geti liko wazi na taa ya kibanda cha walinzi imezimwa. Lakini wakati wanarudi alikuta taa imewashwa, lakini walinzi hawapo. Baadaye sasa wameshaingia kwenye na mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa eneo la parokia, fensi ya parokia, ndo mlinzi akawa anatokea huko nje akiwa anakimbia kuja huku. Kwa hiyo kati ya walinzi, of course walinzi ni wawili, lakini anayetiliwa mashaka zaidi ni huyo mmoja. Na walisema kwamba maana tulikuwa nauliza kwamba walinzi walipataje access ya kuingia, maana ukuta sawa wakaruka, kwa sababu tuna ukuta unaozunguka eneo la parokiani, alafu na kwa baba paroko napo kuna ukuta, kuna gate. Sikuwa nauliza hawa wezi, mbona mlango wa ukuta wa baba paroko mbona wameingia hawakuruka, kwa sababu kuna electric fence. Inaonekana wamepita mlango kama wamefunguliwa. Wakasema wale walinzi walivyo tight nje kule walichukua funguo. Kwa hiyo inawezekana walinzi hao wezi walifungua wale geti, alafu kule ndani kwa sababu hawana funguo za kuingia ndani ndio wakaamua kuvunja. Lakini tulipokuwa tunazunguka baadaye asubuhi tulikuta funguo ziko karibu mwisho kabisa ya eneo la parokia. Kwa hiyo tunahisi kwamba kati ya mmoja wao ndo aliyefungua kuingia kule kwenye nyumba ya paroko.
Katibu, ni kushukuru sana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Raymond Mmewa,
Raymond Mmewa ndio katibu wa parokia ya Kivule.
katibu halmashauri ya walei parokia Kivule.
Katibu, ni kushukuru sana, poleni sana kwa hayo yaliyotokea.
Kwa hiyo ni kweli tukio limetokea majira niliyokuambia saa 9 kasoro, na mpaka sasa hivi watu wanaohisiwa kuhusika na hiyo tukio ni walinzi wa hiyo kampuni inayolinda parokiani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.